Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa hichi kituo cha Kenyan Media. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Asante sana kwa wale wote ambao mlijitokeza tukamsaidia ndugu Eric. Alikuwa anahitaji kuleta certificate, akaleta, akapata kazi, akahitaji nyumba mahala ambapo atakuwa anapata angalau kujisitiri kipindi ambapo anasubiri mshahara wake wa kwanza, mkamsaidia. Ninachukua fursa hii kuweza kushukuru. Mwenyezi Mungu awabariki mahala ambapo mlitoa, Mwenyezi Mungu awaongezee zaidi. Sasa mpenzi mtazamaji, Rais William Ruto amekuwa kwenye ziara eneo la Murang'a County kwa siku mbili, siku ya Ijumaa na siku ya Ijumamosi. Ziara hii ya Rais William Ruto eneo la Murang'a County imekuwa ya visanga, na kuna kisanga ambacho kiliweza kunishangaza nikaona nikilete hapa tukizungumzie. William Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza na kikundi chake cha Tutam wamekimbilia miradi yote ambayo imeundwa na Ndindi Nyoro, wakafunika jina la Ndindi Nyoro kwenye miradi ambayo Ndindi Nyoro alikuwa ameifungua hapo nyuma, na William Ruto akairelaunch tena, akaizindua tena. Mfano, katika chuo cha ufundi na mafunzo ya kitaaluma cha Kiharu ambacho kinaitwa Mwai Kibaki Technical and Vocation College, ukipenda Kiharu Technical and Vocation College, ilianzishwa naye Ndindi Nyoro mnamo mwaka 2019, ndio wakati ambapo Ndindi Nyoro aliweka jiwe la msingi. Hii Vocation College ikaisha kabisa kuundwa na Ndindi Nyoro akaizindua mwaka huu mwezi wa tatu, ikaanza kazi. Sasa mtazamaji wangu, ninaelezwa kwamba mradi huu ni Ndindi Nyoro aliweza kuitisha kipindi cha Uhuru Kenyatta, akapewa pesa kidogo na serikali ya Uhuru Kenyatta, akatumia pesa zingine za NGCDF kumalizia huu mradi ambao uligharimu zaidi ya shilingi milioni 10 na zingine zaidi. Ukaisha, akauzindua, yani akalaunch. Vile vile hii taasisi, kulingana na taarifa ambayo Ndindi Nyoro aliweza kuitoa, ilikuja ikapokea additional 5 million kwa ajili ya kuandaa kituo cha TEHAMA, ukipenda IT, na shilingi milioni 5 zingine zaidi kwa ajili ya kuboresha idara ya urembo, yaani cosmetology. Lakini cha kushangaza, licha ya Ndindi Nyoro kuuzindua mradi huu hapo nyuma, kipindi ambapo Rais William Ruto alienda Kiharu, walitafuta sellotape, jinsi ambavyo unaona hapa, wakatafuta sellotape, wakafunika yale majina ya Ndindi Nyoro yasionekane, kwa sababu majina ya Ndindi Nyoro yangeonekana kwamba yeye ndiye alizindua, ingekuwa ni aibu kwa serikali. Kitendo hichi kimeweza kunishangaza. Mbona Serikali haingeacha Ndindi Nyoro apate credit, au waliona Ndindi Nyoro si mtu wa maana, wakaondoa jina lake pale ili waweze kusema kwamba imezinduliwa naye William Ruto. Hii inaonyesha tamaa ambayo William Ruto yupo nayo kutaka kila mradi ambao umeundwa na hata wabunge jina lake liwe pale, akiwa anawinda kura za 2027.
Ya David, respect kwa uji wetu. Ndio venye tunafyeka hapa. Apige project zake, achana project za wenyewe. Ati nani? Ndindi Nyoro, Honorable Ndindi Nyoro. Apige na project zake, achana na zetu. Mimi ndo zinadai. Hiyo sasa achana hizo zingine.
Nina imani kwamba umeweza kuangalia, umeweza kukagua vizuri kabisa. Chukua sekunde moja, mbili, tatu. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, bonyeza kengele, like video, alafu tusonge mbele. Wale watu ambao mnamsapoti William Ruto, kabla hamjaleta matusi hapa, ninaomba mnisikilize vizuri. Huu mradi ambao William Ruto alienda kuuzindua tena kwa mara ya pili baada ya Ndindi Nyoro kuuzindua hapo nyuma, wa chuo cha ufundi na mafunzo ya kitaaluma cha Kiharu, ulijengwa na Ndindi Nyoro. Nyoro akauzindua. William Ruto ameona kwamba kuzindua kwake Ndindi Nyoro hakukutosha, amekuja kuzindua tena. Hii inaonyesha tamaa ambayo William Ruto ako nayo. Yaani, licha kwamba yeye hajaweza kuunda ule mradi, anataka kila kitu kiwe kwa jina lake. Anataka apite kila constituency, licha kwamba sio yeye ameweza kuunda ule mradi, au licha kwamba sio yeye ameweza kuunda miradi kadhaa kwenye constituencies, anataka jina lake liwepo pale. Kwa wale ambao mnajua Kiharu vizuri, Ndindi Nyoro amefanya miujiza pale. Hata William Ruto alipoenda Kiharu alishindwa ni kipi cha kuahidi, kwa sababu kila mradi, kila shule Ndindi Nyoro amefanya. In fact, kitu ambacho William Ruto alienda kuzindua IT kwenye hii shule tena ya Kiharu Vocation College, ndicho hichi Ndindi Nyoro anasema kwamba aliweza kupewa 5 million ya cosmetology, akapewa 5 million ya IT kuweka yani kila kitu cha IT, akapewa 5 million ya cosmetology. Hizo pesa ambazo aliweza kupewa ndizo hizo William Ruto tena alienda kuzizindua. In fact, kipindi ambapo alienda kwenye hiyo shule ya Kiharu hakupeleka chochote. Alienda tu kudandia maendeleo yake Ndindi Nyoro.
Hii Kenya iko na maajabu. Ati tunajenga stadium. Sasa tunajenga stadium na huyu ni kiongozi anashika microphone anaambia raia ati wanakopa 44.5 billion Kenya shillings. Ilikopwa last year ati ni ya kujenga stadiums. Wakapeleka bank kama collateral pesa ya sports fund. Waka raise bond. Ati mkopo ya 44.5 billion Kenya shillings. In 15 years, Kenya will pay interest rate alone of 100 billion shillings.
Na mtu anakuja anaongea ati apigiwe makofi na Wakenya. Kenya cannot continue to be mismanaged in this manner. Kama tumekaa tunaweka the future generations of Kenya katika hatari.
Sasa walipoona Ndindi Nyoro amefanya maendeleo ya kutosha, walianza kumng'ang'ania wakitaka aingie kwa serikali. Niliona mtu kama vile Alice Wahome akijaribu kumwambia Ndindi Nyoro kwamba wacha kupinga serikali, tulitafuta hii serikali sisi wote, rudi kwa serikali. Lakini wananchi wa Kiharu wakamkataza kwamba Ndindi Nyoro hapaswi kurudi kwa serikali.
Kwa sababu Mheshimiwa Ndindi tulitafuta na yeye kura, na kwa hivyo kuna mambo anaongea akiwa nje ya serikali, kuna mambo anaongea ya ushuru, kuna mambo anaongea ya mafuta, kuna mambo anaongea ya uchumi. Mimi nauliza Ndindi, kama ndugu yangu, hiyo mambo anaongea haiwezi fanyika ukiwa nje ya serikali. Tunauliza Mheshimiwa Ndindi arudi kwa serikali. Ya mwisho, watu wa Murang'a wanauliza
Wapenzi watazamaji, hii ni aibu kubwa sana kipindi ambapo rais anaamua kupokonya mpaka wabunge miradi yao. Sasa kitu ambacho kimebaki, atakuja kwenye maeneo ya wadi aweze kuwanyang'anya MCAs miradi yao. Unajua katika taifa letu la Kenya kuna kazi ambayo rais anapaswa kufanya, kuna kazi ambayo mbunge anapaswa kufanya, kuna kazi ambayo MCA anapaswa kufanya, kuna kazi ambayo senator anapaswa kufanya, na kuna kazi ambayo governor anapaswa kufanya. Lakini katika utawala huu wa Kenya Kwanza, baada ya wananchi kuweza kukataa serikali ya William Ruto, Bwana Ruto ameweza kuleta hao viongozi wote ambao nimeweza kuwataja, MCA, mbunge, senator na governor, ameweza kuleta pamoja. Anataka ile miradi yote ya hawa viongozi iwepo kwa jina lake ili aweze kuonekana kwamba hajaweza kuzembea kazini, bali anafanya kazi. Sijui kama mnanielewa. Hii ni tamaa ambayo William Ruto ako nayo. Licha kwamba hajaweza kufanya miradi, hajaweza kufanya maendeleo, anataka kung'ara na maendeleo ya wabunge, anataka kung'ara na maendeleo ya MCAs, anataka kung'ara na maendeleo ya governors, senators. Kipindi ambapo President Ruto anang'ara na maendeleo yake Ndindi Nyoro, anajua kweli Ndindi Nyoro alikuwa amefanya ile miradi, na ndio maana wakaweza kufunga majina ya Ndindi Nyoro yasionekane. Ni aibu sana, na hii inaonyesha jinsi ambavyo rais wa taifa letu la Kenya ni mbinafsi. He has self interest, ni mbinafsi. Hataki Ndindi Nyoro jina lake liweze kusifika, anataka kusifika kwamba yeye ndiye ameunda. Kwa hivyo Wakenya wenzangu, mambo kama haya ninafurahi sana kipindi ambapo Wakenya wameanza kuanika uozo kama huu ambao unaendelea mahala ambapo napata kwamba viongozi wanataka kung'ara kutumia miradi ya viongozi wengine. Ndindi Nyoro alikwepa hii mikutano ya William Ruto ya 2 days upande wa Murang'a, ishara kwamba Ndindi Nyoro hataki mambo ya William Ruto. Wapenzi watazamaji, unaweza ukamwambia nini President Ruto? Sio lazima angeng'ara na maendeleo ya Ndindi. Angekuwa mwerevu, angetafuta hata ajira, job opportunities, aende nazo Kiharu constituency, awaeleze kwamba okay, Ndindi Nyoro yeye amekwisha unda hii vocation college, Training College. Wacha mimi nikuje na kazi awapee pale pale. Lakini kwa sababu William Ruto ni muongo, ni mtu ambaye hana maendeleo, ni mtu ambaye hana mbele wala nyuma, akaamua hata kuja na kazi, atakuja kuwadanganya wananchi wa Kiharu kwamba yeye ndiye ameunda ule mradi. Sitaki niseme mengi. Ninaomba uweze kumwambia Rais William Ruto kitu.